Na kwingineko, watu wawili wamefariki katika ajali mbili tofauti za barabarani zilizohusisha gari moja katika maeneo ya Mogonga na Riombasa katika eneo bunge la Bomachoge Borabu. Gari hilo la umma aina ya Nissan Van lenye nambari ya usajili KDV 426G lilimgonga kwa mara ya kwanza mpita njia mwenye umri wa miaka 18 Sylvia katika soko la Mogonga. Mwathiriwa huyo alifariki papo hapo. Takriban kilomita 2 kutoka eneo la tukio, matatu hiyo hiyo ilimgonga Jared Oyaro. Alipata majeraha mabaya na baadaye akafariki alipokuwa akitibiwa hospitalini. Walioshuhudia walisema dereva wa matatu hiyo aliyetambuliwa kwa jina Joas alikuwa amelewa wakati wa tukio hilo. Baada ya kugundua kuwa alikuwa amewagonga wapita njia hao wawili, dereva huyo alitoweka. Sasa familia za waathiriwa zinatoa wito kwa polisi kuchukua hatua za haraka ili mhusika akamatwe na kufikishwa mahakamani.
Hakuna gari ilisimama hapo. Tunataka tujue hiyo gari iligonga hii mtoto wetu.
Kuna mtu tumepoteza pale, ni mwanaume mmoja wa umri wa makamu amekufa, na hapa tuko na msichana ambaye ameweza kufa.
Mwenye alifanya hiyo tendo achukuliwe hatua, tupewe haki yetu. Kama mimi school fees yangu ni 80. Next week nafanya exam na baba yangu hayuko.